Umemwacha wapi Beni wangu? Baba mdogo wangu, baba mdogo wangu, Aneti wangu ameenda.
Ambapo tumesafiri na miili mitatu, mmoja tumeuacha Kondoa ambao wanazika leo, na miwili ndio hii ambayo tumekuja nayo ya dada zetu ambao walipata ajali ya ndege juzi Jumapili asubuhi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama.
Ni kweli kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari kwamba walipata ajali kwenye ajali ya Precision Air iliyotokea huko Bukoba. Na ni kweli kwamba alikuwa anaenda kujitambulisha kwa wakwe zake, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu au kwa bahati mbaya hakuweza kufika huko kutokana na ajali. Na hapa ndio tumepokea mwili kwa tayari kwa ajili ya matayarisho ya kumuhifadhi kwa siku ya kesho, na msiba utafanyika pale Meru. Ni kweli tumemtambua ni yeye mwenyewe.
Na tumekuja hapa mochwari ya Mount Meru kuhakikisha kama kwamba ni kweli ni yeye. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa niaba ya familia tunashukuru wote waliofanikisha zoezi hili la kuweza kumfikisha Aneti Arusha nyumbani kwao. Alikuwa amekwenda kwa wakwe zake kupata utambulisho, kutambulishwa. Ndio kilichokuwa kimempeleka Bukoba, na haikutimia hilo lengo. Ya kila binadamu tunakuwa tuna lengo, lakini Mungu amekuwa ametupangia zaidi. Ndio hicho kilikuwa kimempeleka Bukoba.
Maneno ya mwisho labda ya marehemu yalikuwa ni yapi?
Mara mwisho niliwasiliana naye kama wiki 2 zilizopita, kwa sababu mimi ni mkazi wa Arusha, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tulitaniana tu kwenye status, alikuwa ametuma status, basi nikamtania, lakini katika kuchat, lakini tulikuwa tukiongea kwa simu. Kama kuongea hapana, tulichat tu kwenye simu katika kutaniana vitu kama hivyo.